Rapa kutoka nchini Marekani Snoop Dogg, mmoja katika marappers ambao wana heshima kubwa sana, lakini pia wanachukuliwa kama ma legends ambao wameweza kufanya vitu vingi sana katika industry ya muziki kutoka pale nchini Marekani. Muziki wa hip hop umeweza kuwaheshimisha kwa asilimia kubwa sana. So rapa Snoop Dogg ameweza kufunguka kupitia interview ambayo amefanya na R&B Money Podcast, moja katika podcast kubwa sana pale nchini Marekani. Aliweza kufunguka ya kwamba Tupac Shakur alikuwa akimtaja kama msanii ambaye alikuwa mbele ya muda sana. Yaani ni moja katika watu ambao walikuwa sana mbele ya muda. Yaani walikuwa ni watu ambao wanagundua staili nyingi na vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa hawajavigundua katika kipindi kile. Snoop Dogg alisema ya kwamba Tupac alipoingia katika lebo ya Death Row alikuwa mwanangu sana, lakini pia alikuwa akiniambia ya kwamba inabidi nijiweke kistaa zaidi, nibadili muonekano, na ndio maana kipindi kile tulimuona Snoop Dogg ni moja katika watu ambao walikuwa wanatengeneza sana muonekano wake. Tuliona nywele zake, tuliona the way ambavyo ana drip akiwa anatoka na kodi moja kali kabisa, anatengeneza muonekano vizuri. Haya ni moja katika mawazo ambayo alikuja kupewa na Tupac Shakur, moja katika wasanii ambao wanasemekana ya kwamba walikuwa mbele ya muda sana, yani walikuwa wanafanya vitu vingi ambavyo wasanii wengi walikuwa hawajavigundua, wasanii wengi walikuwa hawajaanza kuvifanya katika kipindi hicho. Mwanamuziki Snoop Dogg kutoka pale nchini Marekani alifunguka ya kwamba hata kipindi ambacho wanafanya video ya Two of America's Most Wanted pia alishauriwa vitu kibao. Katika video ile bwana, kulikuwa na vitu vingi sana. Ni moja katika video ambayo ilifanya poa sana, moja katika kazi kali ambayo alifanya Snoop Dogg pamoja na Tupac Shakur. Lakini wakati wanarekodi video ile pale ya Two of America's Most Wanted, alishauriwa vitu vingi sana ambavyo sometimes tunaviona kama ni vitu ambavyo vipo mbele ya muda. Wasanii wengi wa hip hop wamezoea ugumu, wamezoea kujiweka kigumu zaidi, wanachojua tu ni kurap na kufanya poa sana katika muziki wa hip hop, lakini pia walikuwa hawajui kitu ambacho kinaitwa usuperstar, kutengeneza brand na vitu vingine kama hizo hapo vilikuwa ni vitu ambavyo bado hawajaanza kuvifanya wala hawajaanza kuvizingatia. So Tupac Shakur alikuja kumwelekeza Snoop Dogg ya kwamba kuna time ukiachana na kurapu kwake, ukiachana na kuchana sana, akiwa ni mkali sana katika kipande hicho, anatakiwa kutengeneza muonekano vizuri kabisa, anatakiwa kujiweka kisuperstar, anatakiwa kupendeza sana ili kuwavutia watu wengi sana kufuatilia kazi zake za muziki. Ni moja katika masuperstars ambao walikuwa wanafanya vitu vingi sana vikubwa zaidi. So Snoop Dogg kupitia podcast ya R&B Money Podcast aliweza kufunguka vitu vingi sana, ikiwemo alisema ya kwamba Tupac Shakur ni superstar mkubwa sana kwenye muziki, lakini pia kwenye movie alikuwa anajua sana. Kipindi alijua ya kwamba Death Row ni lebo kubwa, lakini kuna vitu vilikuwa vinakosekana ambavyo alisaidia kuvibadilisha, lakini pia kufanya muziki wa kibiashara zaidi ukiachana na muziki wa entertainment. Watu wengi walikuwa na concentrate katika kuburudisha watu na kuwafanya watu wa enjoy ili waweze kupendwa zaidi, lakini Tupac Shakur alikuja kufanya mziki wa hip hop, alikuja kufanya mziki wa rap uwe ni mziki wa biashara, waweze kupiga pesa na vitu vingine kama hizo hapo. Tupac Shakur aliwapa mizuka ya kufanya kazi vizuri zaidi, lakini pia aliongeza thamani ya studio, yani studio time ilikuwa fresh kabisa. So moja katika vitu ambavyo Snoop Dogg alikuja kufunguka kwa moyo mkunjufu kabisa kumpa maua yake marehemu Tupac Shakur, moja katika watu ambao walikuwa wanaonekana mbele ya muda sana. Tupac Shakur alikuwa anafanya vitu ambavyo wasanii wengine hawakuweza kuvigundua, yani walikuwa mbele ya muda sana. Yani watu wengi walikuwa bado hawajagundua ya kwamba ukifanya kitu kama hiki ni kitu ambacho kiko poa sana. Alikuwa na maintain brand kipindi ambacho watu walikuwa hata hawajui brand ni nini. Alikuwa anatengeneza muonekano kipindi ambacho watu walikuwa wana concentrate sana katika kurap, walikuwa wana concentrate sana katika hip hop na vitu vingine kama hizo hapo, wanatengeneza mziki. Ule ugumu ulikuwa mwingi, lakini Tupac Shakur alikuja kutengeneza muonekano, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya yeye kuwa moja katika masuperstars wakubwa sana. So moja katika vitu ambavyo hata sasa tukiviona tunavishangaa sana kutoka kwake Tupac Shakur ni the way ambavyo alikuwa anapiga picha zake. Picha ambazo alikuwa anapiga Tupac Shakur ni moja katika picha ambazo zina shine mpaka sasa. Ukiangalia picha ya sasa hivi ya Tupac Shakur ni picha ambayo ipo quality sana, lakini pia hata mapozi ambayo alikuwa anaweka zile style zake na vitu vingine kama hizo hapo ni moja katika style ambazo siku hizi ndo zina trend, yani watu wengi wanaweka style kama hizo, watu wengi wanaweka mapozi ya picha ambayo Tupac Shakur alikuwa anayaweka, hata katalogi zake, the way ambavyo ana behave ni vitu ambavyo siku hizi watu wanapenda sana kuweka, lakini the way ambavyo alikuwa mchizi ana dress, the way ambavyo alikuwa ana drip ni moja katika watu ambao walikuwa wanapendeza sana.
Kodi zake zilikuwa unyama, yani alikuwa anajiweka kinyamwezi zaidi. Siku hizi tunaona watu wengi wakiwa wanavaa zile nguo ambazo Tupac Shakur alikuwa anapenda sana kuzivaa. Huyu mchizi bwana alikuwa anajiweka sana katika upande wa kuvaa mabuga, vitu zile suruali kubwa, maberi makali kabisa na nguo za kinyamwezi kama hizo hapo. Story nguo ambazo kipindi hiki ndo watu wamepay sana concentration kubwa sana kuzivaa na kuendekeza style kama hizo hapo. Watu wakiwa wanapenda kodi zake na vitu vingi ambazo alikuwa anafanya Tupac Shakur katika kipindi kile pale. So wasanii wengi sana wa Marekani walikuwa ni wasanii ambao bado hawajagundua kitu kama hicho ambacho alikuwa anakifanya Tupac Shakur. So unaweza ukasema ya kwamba Tupac Shakur ni moja katika watu ambao walikuwa ni watu wa ajabu sana, wanafanya vitu ambavyo vipo mbele ya muda, yani vitu ambavyo watu wengi bado hawajaanza kugundua ya kwamba ukifanya kitu kama hiki ni kitu ambacho kiko fresh sana, ni kitu ambacho kiko poa sana. Snoop Dogg aliamua kumpa maua mchizi Tupac Shakur ya kwamba ni moja katika watu ambao walikuwa ni tofauti sana, ni moja katika watu ambao walikuwa na behave katika tabia ambazo watu wengi kwa sasa ndo wanasuka ya kuona ya kwamba mbona vitu kama hivi ni vitu ambavyo vimekaa kinyamwezi sana, mbona vitu kama hivi ni vitu ambavyo vimekaa kisuperstar na vitu vingine kama hizo hapo. So watu wengi wanakuja kugundua ya sasa kwamba mchizi alikuwa na swaga nyingi sana, alikuwa na miondoko mikali, lakini pia alikuwa na drip kinyamwezi kabisa, alikuwa na katalogi moja za kinyamwezi sana. So watu wengi wanakuja kugundua kwa sasa. So Snoop Dogg ni moja katika watu ambao wameweza kuiheshimisha sana industry ya muziki wa hip hop na marappers wote wameweza kubadilika ama kubadilisha staili ya uimbaji, staili ya muonekano na vitu vingi sana katika gemu ya muziki wa hip hop kutoka pale nchini Marekani. Na hii hapa kutokana na impact kubwa ambayo imetokana na Tupac Shakur. Vitu vingi ambavyo Snoop Dogg ameweza kufunguka ni kutoa maua yake kutoka kwa Tupac Shakur, the way ambavyo amebehave, the way ambavyo ameweza kumshape Snoop Dogg kuwa katika muonekano wa kistar, kuwa anajali muonekano wake, kujiweka katika brand na vitu vingine kama hizo hapo, kubadilisha studio na kuweka muziki wa pale nchini Marekani wa hip hop katika namna ya biashara zaidi, kwa sababu watu wengi walikuwa wana concentrate sana katika kutengeneza mziki ambao utafanya wapendwe sana, mziki ambao unatoa burudani kwa watu, lakini pia hawaja concentrate katika upande wa kutengeneza pesa. So Tupac Shakur alikuja na namna ambayo unaweza ukatengeneza pesa kupitia mziki wako wa hip hop, na watu wengi walitengeneza mkwanja mrefu sana kupitia njia ambazo alizitoa Tupac Shakur. So ni kitu gani ambacho unaweza kunipanga hapo kwenye uwanja wa comment kuhusu the way ambavyo Tupac Shakur ameweza kufanya vitu vingi sana katika muziki wa hip hop na vitu vingine kama hizo hapo? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuhMedia.